Baada ya taarifa yake Margaret Kimathi, sasa turejelee ile taarifa ya kule Kisii ambapo wale watu watatu ambao wamehukumiwa tu kumnyofoa macho mtoto Sagini wamepata hatia.
Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kisii Christine Ogweno ameamua kuwa washukiwa watatu walioshtakiwa kwa kosa la kumnyofoa macho mtoto Brighton Junior Sagini wana hatia. Watatu hao ambao ni Alex Maina Ochogo, binamuye Sagini na mshukiwa mkuu Pacifica Nyakerario, shangazi yake Sagini, na Rael Mayaka ambaye ni nyanya yake watajua hukumu yao tarehe 20.
So we will take 2 weeks so that a victim impact statement, a social inquiry report, together with a pre-sentencing report to be filed. We'll come back for sentence hearing on 21st of July this year at 10 a.m. The victim, together with the victim's caregiver, may attend proceedings if they so elect.
Wanafamilia hao watatu walishtakiwa kwa kosa la madhara mabaya kwa afya ya mtoto kinyume na kifungu cha 234 cha kanuni ya adhabu. Mashahidi 12 walitoa ushahidi katika kesi hiyo kaunti ya Kisii. Mmoja wa mashahidi ambaye ni mpenzi wake Ochogo, mshukiwa mkuu, alitoa ushahidi ulioweka watatu hao katika eneo la tukio huku akipeana ushahidi wa kina jinsi macho ya mtoto huyo yalinyofolewa kwa kutumia kisu. Baadaye mshukiwa alimbeba mwathiriwa kwa gunia na kumtupa kwenye shamba la mahindi. Katika ushahidi wake hapo awali, mtoto Sagini ambaye alikuwa na umri wa miaka 3 wakati wa tukio hilo, alisisitizia lawama nyanya yake Rael Mayaka akisema ndiye aliyemtendea uhayawani huo uliompokonya uwezo wa kuona. Sagini anaishi katika kituo cha malezi ya watoto kwa ajili ya usalama wake. Martin Mwangi, NTV.
Na mtazamaji, wasemao husema kwamba chakula chema.